Nitoe ufafanuzi wa mambo machache sana, takriban mambo mawili hivi. Jambo la kwanza, hata leo asubuhi nimepigiwa simu majira saa 4. Kuna kijana ambaye asili ya yule kijana ni kijana wa rafiki yangu ambaye nilimchukua ili nimfundishe kazi, lakini kwa bahati mbaya uwezo wake wa kufikiri ukawa hafifu. Akamwibia mtu wa kwanza, akaiba 600,000 tena, kisha akaanza kujitangaza kuwa yeye ana uwezo wa kutibu na maneno maneno mengi ambayo kwa kweli tulihisi kama hayuko sawa. Tukamsimamisha, tukamrudisha kwa rafiki yangu, nikamwambia bwana, huyu kijana jinsi alivyolelewa na tabia yake ilivyo, hatuwezi kwenda naye. Kwa hiyo alipokuwa anatuma mizigo, kuna baadhi ya namba alikuwa nazo. Kwa hata leo kuna mtu kamwambia hizo hela nitumie mimi, namba ya TR Msigwa haiko vizuri. Sasa yule mtu akasema, vipi namba ya TR Msigwa isiwe vizuri iwe vizuri ya kwako? Akanipigia kuniuliza, nikamwambia hapana, kijana huyu tulimsimamisha kutokana na tabia zake za udanganyifu na tamaa iliyokithiri, yaani mtu hana hata miezi 4 kisha kamatwa na watu zaidi ya watatu akiwaibia. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu kijana huyu abaki huko. Kwa hiyo kama anavyojiita Dr. Kasim tumemsimamisha. Kwa hiyo si kijana wa TR Msigwa. Kwa hiyo ukifanya naye kazi, fanya ukijua kama huyu kijana si wa TR Msigwa, na tumemsimamisha kwa sababu ya tabia zake za ambazo sio nzuri, sio nzuri, na siamini kama mzazi wake alimlea hivyo. Huenda tu kuna mambo ameingia sasa yanamshughulisha, kwa hiyo anaona ni vyema afanye kitu fulani kitu fulani ili aweze kutimiza ndoto yake kwa haraka mno. Kwa hiyo wale wanaonipigia nawaambia hapana, kijana huyo hatuko naye. Wale ambao wanafanya naye kazi basi watajuana wao kwa wao, si TR Msigwa. TR Msigwa wa kila jambo analifanya mwenyewe, wengi ni kuwatuma tu wakafanye kitu fulani. Kwa hiyo nimependa kulitolea ufafanuzi hilo, lakini katika siku ya leo kuna mtu mmoja kijana wangu ambaye hakupata negative, kanywa chai mara ya tatu hakupata negative, na nimechoka sana. Kwa hiyo nimemwomba aje kesho, lakini itikadi yangu mimi huyu mtu sio positive, lakini mistari miwili imechora. Kipimo cha kwanza imechora mstari wa positive, cha pili imechora positive, cha tatu imechora positive, lakini bado akili yangu inaniambia huyu sio positive. Kwa hiyo kipimo cha mwisho nitachokituma au cha kwanza nitachokituma, cha mwisho viko aina mbili. Basi kifuatilie ndani ya siku 9. Mimi ninachokiona ni uric acid iko nyingi kwenye damu na tatizo hili limetoka kwenye utumbo mkubwa. Sasa ninachokwenda kufanya ni kukausha ile sumu kupitia tunda, dozi yake kamili ni siku 9, alafu tutapima tena tuone mistari miwili ipo ama haipo. Hili ndio jambo zuri, kuwa na uwezo huo wa kuweza